Mimi binafsi sina imani na tume ya uchaguzi kwa maana ya kwamba yenyewe tu msingi wake unaonekana kwamba kwa sababu tuna msemo tukumbuke kwamba haki sio tu ifanyike, lakini ionekane kwamba imefanyika. Justice must be done, it must be seen to have been done. Ndio msingi wa haki. Haki ni lazima impe amani yule ambaye anataka kutendewa haki, kwamba hapa kusema kweli kama sikutendewa haki ni kwa sababu tu huyu alo bahati mbaya imetokea, lakini sivyo msingi ulivyo, kwa sababu kwanza tume ya uchaguzi iliyopo ilichaguliwa kwa msingi ya kwamba itakuwa ni jambo la muda mpaka pale tutakapotengeneza utaratibu wa kuwa kama ilivyotolewa kwa sababu kabla ya huko nyuma tulikuwa na kitu tunaita kikosi kazi cha mageuzi ambayo yanahitajika kufanyika Zanzibar, na kilitoa mapendekezo ya kuwa na tume huru ya uchaguzi na vipi ipatikane. Lakini kwa sababu tume iliyokuwepo ya uchaguzi ilishamaliza muda wake, tukakaa tukakubaliana basi tuchague hii ya muda ili tuianze kazi, baadaye tutengeneze utaratibu wa kupata tume huru ambayo itakuja kwa mujibu wa yale mapendekezo yaliyokubaliwa ya kikosi kazi. Mapendekezo yake yalikuwa ni nini? Mapendekezo yake ni kwamba wanaoomba kuwa makamishna wa tume ya uchaguzi pamoja na mwenyekiti, basi waombe watu waombe wakiwa huru, kiwepo timu ambayo itaundwa kuwachunguza, kuwafanyia usaili, na baadaye ndo wapeleke mapendekezo kwa sio watu wa kuwa handpicked na rais ambaye mwenyewe na chama chake ni wadau ndo wanaoshiriki katika uchaguzi. Kitu ni absurd kwa ulimwengu wa leo, ni kitu kwa hakiingii akilini. Kwa hivyo tume iliyopo ilichaguliwa kwa msingi, kwa makubaliano kwamba hii itakuwa ni ya muda mpaka tutakapotengeneza huo utaratibu. Lakini bahati mbaya mpaka leo hakuna huo utaratibu. Wenzetu hawakutaka kwenda mbele zaidi ya hapo, tukatengeneza huo. Kwa hivyo yenyewe inaonesha hilo. Lakini la pili ni kwamba katika kipindi hichi kuna mambo jambo moja kubwa sana ambayo tume imelifanya. Kwanza imesimamia uchaguzi mdogo, imesimamia chaguzi ndogo mbili kwa kweli, na hizi zote almost hakuna ambacho kimebadilika kimsingi kwenye usimamizi wa uchaguzi, isipokuwa labda kwa kiasi kidogo kionyesha tu kwamba makamishna, mwenyekiti tuseme na kamishna wako objective zaidi, yani hawako arbitrary kama pengine ilivyokuwa huko nyuma kwa kiasi fulani, kwa sababu tulipopeleka kwa mfano uchaguzi wa mdogo wa Mtambwe Pemba, tulipopeleka ilibidi tupeleke rufaa, na katika ile rufaa walitoa uamuzi ambao ulionekana ni wa haki, lakini wakati huo ulitegemea kwamba kwa sababu alioharibu ni mtu wao wa tume, ni ofisa wao wa tume, tena aliharibu kwa namna ya kitoto kabisa, kwa sababu alifika mpaka kusema uongo, kutumia nyaraka za uongo katika kufanya maamuzi ya kumwengua mgombea wetu sisi. Kama hatukukata rufaa, manake tusingekuwa na mgombea. Sasa ulitegemea mtu yule ambaye amevunja maadili ya uchaguzi angeondolewa, lakini hakuchukuliwa hatua yoyote. Kwa hivyo kwetu sisi tunasema tume imepata fursa ya kufanya majaribio kabla ya mtihani, lakini kwenye majaribio imefeli vile vile. Kwenye uandikishaji tume iko wazi kwamba ni jaribio moja kubwa la tume litakiwa ijithibitishe kwamba kweli inaweza kufanya uchaguzi kwa haki, lakini uandikishaji wenyewe umeonesha wazi kwamba tume yenyewe haiko tayari na haijabadilika na haitotenda haki. Lakini na jambo kubwa jingine la tatu ni kwamba mfumo wenyewe wa uendeshaji uchaguzi, yani ile system, wao wanatumia mfumo wa biometric, lakini unaonesha mfumo hauna integrity ya kutosha. Kwa hivyo ninaposema mtu yeyote akisema kwamba ana imani na tume hii, mfumo huu, watendaji hawa ndio waje wafanye uchaguzi, this is a disaster in the waiting.
Ni kitu ambacho kwa kweli ni janga ambalo linasubiri kutokea.
Lakini licha ya kwamba janga hilo linaonekana wazi, wewe na chama chako mnajitayarisha kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao.
Ndio.
Je, mnasubiri muujiza au mnaenda tu kujaribu bahati?
Hatuendi kujaribu bahati wala hatuendi kusubiri muujiza. Ni kwa sababu katika mazingira tulionayo ya kisiasa, na hii duniani kote imeonyesha kwamba unapokuwa na utawala ambao hauko tayari, hawako tayari kufata misingi ya utawala wa haki, hawako tayari kutimiza masharti ya demokrasia, hawako tayari kumpa mwananchi haki yake ya kuwawajibisha. Hawa ni lazima upambane nao kwenye huo huo uwanja ambao unaitwa uchaguzi. Huwezi kukaa pembeni ukategemea kwamba watabadilika. Na hata hapa Zanzibar imeonyesha kwamba chama chetu 20 baada ya uchaguzi ule wa 2015 haukushiriki kwenye uchaguzi wa marudio wa 2016. Ulitegemea kwamba labda katika kipindi hichi watu wangefanya marekebisho wakaona kuna tatizo, lakini ndio wametake advantage ya kufanya complication kubwa zaidi. Kwa hivyo kwetu sisi ni kwa sababu kama hatukushiriki hizo chaguzi zote tulizoshiriki nyuma zilikuwa na matatizo, lakini ndio yaliyotuwezesha kwanza kuwaonesha hawa na watawala kwamba watu hawataki, Lakini pili ndio tuliofanya kuwaonesha kwamba dunia kwamba hawa watu si wa kweli, hawa watu wanafanya vitendo vya kidhalimu, hawa watu hawafuati misingi ya kisheria, watu ni wa kutumia nguvu. Tutapata wapi fursa hiyo? Na hii ni sehemu ya mapambano, kwamba uchaguzi ni uwanja wa mapambano kwetu sisi, na tunakwenda kupambana, na tunaamini sisi kwamba watu kadri watu wanavyoongezeka kwa wingi, hawa watu wanategemea wakati mwingine mko wengi kwa kiasi gani. Mkiwa wengi zaidi, kama ambavyo tunategemea, tunaamini tutakuwa wengi mara hii, tunaamini kwamba hawatoweza kuzuia hilo wimbi.
Kwa hivyo Mheshimiwa Othman Masoud, una matumaini kwamba uchaguzi wa mwaka huu unaweza ukaibuka mshindi kwa sababu unaenda kuwania kiti cha urais?
Hilo kusema kweli liko wazi. Ukitembea Zanzibar yenyewe inasema hivyo kwamba mara hii watu Zanzibar wanataka mageuzi. Hilo kwenye hilo wala hatuna wasiwasi, tuna uhakika, ibakie kadara ya Mwenyezi Mungu.
Umetukumbusha mwaka 2020. 2020 kulikuwa na uchaguzi ambao ulikuwa na msisimko mkubwa sana, lakini baadaye kulikuwa na athari kama ulivyotaja. Zaidi ya watu 20 walipoteza maisha yao, wengine wameumia, wengine wengi wameachwa mayatima na majeruhi, na mpaka leo athari za matukio hayo ya miaka mitano iliyopita, athari zinaonekana wazi. Mwaka huu ni kitu gani ambacho nyinyi mnafanya kama chama kuhakikisha kwamba hatutarudia matukio yale ya mwaka 2020?
Sisi kwanza tuna uzoefu, watu wanayetaka kukiri atakiri kwamba tuna uzoefu katika kuendesha masuala ya uchaguzi na kusimamia vile vile. Kitu kikubwa ambacho tunachokifanya ni kwanza kuwarudisha watu waone kwamba hii ni haki yao na lazima waipambanie, kwa sababu unapokuwa na watu ambao watakuwa hawatoshiriki na hawatoshiriki kwa kuelewa kwamba wanakwenda kutafuta kitu gani, unakuwa na tatizo, kwa sababu hata inapotokea wakidhulumiwa hawawezi kusimama juu ya hilo. Kwa hiyo hilo ni jambo moja kubwa sana ambalo tunalifanya na tunaamini tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini la pili kubwa ni tunaamini hata kwenye hao watawala wako watu ambao bado wana maarifa, kuna watu ambao wana nia njema na nchi hii, kuna watu wanaofahamu, kuna watu wana busara vile vile. Tumefanya kazi kubwa engagement, kuwafika takriban kila mtu ambaye tunamuona huyu anastahiki anaweza kuwa na mchango wa kuleta mabadiliko. Kwa hivyo tumefanya kazi hiyo kubwa sana. Takriban hakuna mtu ambaye tunamuona huyu anaweza kusaidia hii nchi kuitoa kwenye janga hili ambaye hatujamfika. Lakini na jingine kubwa ambalo tumefanya ni kwamba Kila fursa iliyotokea tumeshiriki sisi kwenye vikosi kazi, tumeshiriki kwenye mikutano ya mashauriano, ya majadiliano, tumeshiriki katika bila hata kuombwa sisi kuwaandikia watu kuonesha jamani, maeneo gani tunahitaji kufanya marekebisho. Tumewafata hata pale ambapo wametuvunja moyo, lakini bado tumewafata. Lakini na kikubwa zaidi ni muhimu na dunia kwamba kufahamu, na hata zile taasisi za kidunia muhimu kufahamu kwamba hii ndio situation, na hapa kama haikurekebishwa hii, kama dunia nayo haikusimama ikaona kwamba tunaweza kuzuia hili janga, basi tumefanya kazi hiyo pia kubwa sana.
Kwa mtizamo wako Mheshimiwa Masoud, una wasiwasi kwamba huenda matukio ya 2020 yakarudiwa mwaka huu, ama wasiwasi huo haupo kwa sasa?
Wasiwasi wangu mkubwa sana, niseme niwe mkweli, na ni wasiwasi wangu mkubwa kwa sababu tunao ushahidi kwamba wenzetu wanajipanga kwa hilo. Tuna ushahidi wa wazi. Hata leo ungekuweko mjini, kule mjini ungeona kwamba watu wenzetu wanajipanga kwa hilo, kwa sababu huwezi kuwa na kikosi kwa mfano kama cha magereza, wanapita barabarani na mapanga. Sasa ni vitu ambavyo mpaka magereza kazi yao kila mtu anaijua katika nchi. Au kwa mfano vikosi kama magereza, unapowanunulia aina ya magari ambayo ni ya mapambano, si ya kazi zao, wakati zile kazi zao zenyewe kuna vitu vya msingi hawana. Lakini leo unawatayarisha kama kwenye mapambano, vitu kama hivyo. Lakini tunajua sisi pia kwamba kuna vikundi ambavyo vimeundwa na vinatumika au vinatayarishwa kwa ajili hiyo vile vile. Lakini mambo ambayo yamefanywa wakati wa uandikishaji yenyewe yanaashiria kwamba wenzetu hawajipangi kabisa kwa uchaguzi. Kwa sababu kwa mfano nitakupa usajili wa vitambulisho vya Mzanzibari na ambavyo ndio vinavyompa mtu haki ya kuandikishwa. Ile ni haki ya mwananchi, lakini kuna watu wengi wamenyimwa kwa makusudi. Kuna wengine wamekwenda wameandikishwa, lakini vitambulisho vyao vimezuiwa. As we speak, sasa hivi tunavyozungumza, basi vimezuiwa kwa makusudi na serikali, wasipewe ili tu wasipate kuandikishwa kwa wapiga kura. Tuna watu karibu 21,000 ambao hao sisi tumeorodhesha na tumewasilisha serikalini kwamba hawa watu hawajaandikishwa na hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Tumezungumza na mamlaka hii ya vitambulisho Mzanzibari, tumewaonesha hayo na wengine wanakiri kwamba kweli, wengine wanasema hizi zilishatolewa, lakini wenyewe tu hawajawapa, hawajapewa vitambulisho. Nani hajawapa? Na wao ndio wenye mamlaka ya kuwapa watu, hawakuambii ni nani. Kwa hivyo haya yenyewe yanaonesha, lakini unapochukua ofisi ya serikali, maanake ile arrogance ambayo wenzetu wanafanya ni ya kuonesha kwamba kuna kitu kinakupa wasiwasi, hawa wenzetu wakoje. Unachukua kwa mfano katika wilaya ya Wete kule Pemba, ofisi ya wilaya ya usajili wa vitambulisho imefungwa kwa wiki nzima, ikaenda ikafunguliwa ndani ya ofisi ya Chama cha Mapinduzi Wete. Na haya tumeyasema, hakuna hatua ambayo imechukuliwa. Tumemuuliza mpaka mkuu wa wilaya ya Wete wakati ule akasema ndio nafahamu, lakini yani maelekezo nimepewa mimi, sina cha kufanya. Sasa mazingira hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa hivi. Kwa hivyo kwa kusema leo eti hayatotokea kwa sababu labda Mwenyezi Mungu asaidie, lakini na watu wenye hekima ndani ya na hivi vyombo vinavyosimamia ulinzi vione kwamba hapa tunatayarisha kwenye maafa. Amiri Jeshi Mkuu mwenyewe aone kwamba hii nchi imefikishwa pahala, tunaelekea kwenye janga litatokea. Sasa mimi na wasiwasi mkubwa sana. Naamini hata rais mwenyewe wa Zanzibar ana wasiwasi, naamini na wengine wengi wana wasiwasi, kwa sababu watu ambao wana mamlaka ya kuzuia haya yasitokee hawajachukua hatua yoyote.